Diamond Platnumz, Simba kutoka Tandale, ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wanajiamini sana na wana uwezo mkubwa sana kifedha, kimkwanja, na moja kati ya mambo ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyaweka wazi mara nyingi anapokuwa akifanya interviews katika media mbalimbali ni pamoja na swala la utajiri wake. Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wanaingiza endorsements za kutosha, wanapata endorsements za kutosha na wana madili kibao na wana contracts kibao sana na makampuni mbalimbali ambao wanafanya naye kazi. So Diamond Platnumz kwenye upande wa pesa kwa hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla ni moja kati ya wasanii wenye uwezo mkubwa sana kifedha, na yeye mwenyewe ameliweka wazi hili mara nyingi. So kuna baadhi ya wasanii ambao of course wanamkaribia karibia, lakini hawamfikii. Ukweli ni kwamba hawamfikii. Diamond Platnumz amesema kuwa yeye kwa sasa anamiliki makampuni kibao na ana biashara kibao na anamiliki mambo mengi ya kifahari na ana majengo, ana nyumba za kifahari nje ya nchi, hata South Africa. Diamond Platnumz ameshatangaza kuwa anamiliki nyumba za kifahari katika nchi hiyo ya South Africa. So kuna mambo ambayo yanazungumzwa hapa katikati kwamba Harmonize anaweza akamzidi Diamond Platnumz, na hizi ni rumors tu, lakini ukweli ni kwamba kwa sasa kwenye hii stage ambayo Harmonize yupo ni stage fulani ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameshaipitia, na Diamond Platnumz alikuwepo kwenye hiyo stage miaka kadhaa iliyopita, na hiyo stage ambayo Harmonize yupo sasa hivi ni stage ambayo inamkaribia karibia Diamond Platnumz. Ni stage ambayo Diamond Platnumz ameshaiacha nyuma, na Diamond Platnumz sasa yuko katika another next level na yuko katika level zingine kabisa, na Diamond Platnumz anatakiwa kulinganishwa na wasanii wa nje kwa sasa, si wasanii wa Tanzania, kutokana na ukweli kwamba kinachoonekana sasa hivi miongoni mwa wasanii muziki wa Bongo Flava ni kujitamba na kila msanii akichukua nafasi yake kujisifia kwamba yeye ana namba nyingi kwenye digital platforms, yeye anaingiza endorsements nyingi kwenye digital platforms, lakini ukweli ni kwamba research zikifanyika kwa uhakika, research zikifanyika kwa namna ambao hakuna upendeleo na kwa namna ambao hakuna kusema kuwa kumpendelea msanii fulani, research zinaonyesha wazi wazi kwamba kwa ujumla Diamond Platnumz anaongoza kuwa na mkwanja mrefu zaidi miongoni mwa wasanii wengine wote wa muziki wa Bongo Flava. So kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuweka taarifa mpya. Bongo News TV, the best media.